Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Be delivered today.
Hello, soma.
Na Kumbukumbu ya Torati 33 kuanzia mstari wa 24. Na Asheri akamnena,
Na Buldoza leo mpako mafuta ninakunena wewe.
I bulldozer speak to you today.
na abarikiwe Asheri kwa watoto,
Unapokanyaga mafuta leo na unapofanya tendo linalokuelekeza, upako huu unaenda kufungua maisha yako na watoto wako, na unaenda kufungua uzao wako kokote uliko, na utakuwa uzao wa baraka.
As you step on anointing oil, when you see the act that I show you, this anointing is going to deliver your life and your children. You are going to deliver your, and it will be a blessing of spring.
na akubaliwe katika nduguze,
Namba 2, unapata kibali.
Number two, get favor.
Kibali cha Mungu kiwe juu yako.
The favor of God will be upon you.
Kibali cha Mungu kiuchumi.
The favor of God in finance, the favor of God the favor of God in work, the favor of God, the favor of God in finance, the favor of God in good things, and the favor of God in marriage and prosperity.
Kibali cha Mungu kwa ndugu zako. Kibali cha Mungu kazini. Kibali cha Mungu kwenye siasa. Kibali cha Mungu kwenye uchumi. Kibali cha Mungu kwenye mambo yako mazuri. Na kibali cha Mungu kwenye ndoa na mafanikio.
na achovye mguu wake katika mafuta.
Ndio tendo linatokea kuchovya, maana yake mguu uzame kwenye mafuta, au mguu ufunikwe na mafuta, au mguu uoshwe na mafuta, au uchovye kwenye mafuta, au kanyage mafuta.
This is the act. Dip your feet means to go in deep in the oil, or your feet to be covered by anointing oil, or your feet to be washed by the oil, or to dip in the oil, or to step on the oil.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba.
Subiri. Kitendo utakachokifanya hapa, nitakuelekeza juu ya mafuta uliyo nayo haya.
This thing that you are doing, the act that you are doing here, I'm showing the oil that you have.
Utahakikisha mguu wako unaroana vya kutosha.
You make sure your feet is wet enough.
Sema amen.
Say amen.
Kuanzia nyayo mpaka mahali kiatu kinaishia.
From your sole of your feet to the area where the shoe ends.
Nasema kama mtume, chochote kilichofanyika kwa kuuchawi kwa ushirikina juu yako kinaharibiwa leo.
I'm saying as an apostle, whatever that was made evil against you for witchcraft will be destroyed today.
Na kama kuna mtu anacheza nawe mahali popote alipo, hiyo nguvu inaenda kupiga maisha yako aliko na madhabahu zao.
And if someone is praying with you wherever they are, that power is going to hit their life and their altars.
Kama kuna kitu chako mahali, nyota yako, nguvu zako, maisha yako lazima yarudi leo.
If there's something of yours somewhere, your star, your power, your life, they must come back today.
Yanarudi leo.
They'll come back today.
Bible inasema, soma.
The Bible says,
Makomeo yako yatakuwa
Huyu mama amesema naenda huko, lazima nimekuja kuvaa viatu vya chuma, hawatakuweza.
na shaba.
Kwa nini viatu vile vya chuma na shaba? Kwa sababu Mungu anajua kila unakotembea kuna mitego.
because God knows whether you walk, the
Watu kuinda wanatega mitego, wanawinda maisha yako.
people are hunting, they're hunting your life.
Hawataziweza tena biashara zako, hawatakuweza tena kazini, hawatakuweza tena eneo lako la maisha.
They will never overcome your businesses. They will never overcome you at work. They will never overcome you in your area of life.
Soma.
Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba.
Kiingereza akisema makomeo, can you read in English?
Your strongholds.
Sio tafsiri hiyo. Soma lakini hata hiyo na nyingine tutasoma.
Your strongholds will be iron and bronze.
Rudia tena.
Your strongholds will be iron and bronze.
Tupe tafsiri. Ngome zitakuwa za chuma na shaba.
Ngome zako zitakuwa za chuma na shaba.
Mnaelewa? Unajua ngome ni nini? Ngome ni himaya ya mtu ambayo imezungushiwa
The strongholds is the protection of someone which is surrounded
Kuta mkubwa
ukuta mkubwa unaozuia maadui.
with a big wall that resists the enemy.
Maisha yako lazima yawe na ukuta.
Your life must have a wall.
Sio kila mtu anafanya anachotaka.
Not everyone do whatever they want.
Sio kila mtu anakupeleka anakotaka.
Not everyone oh, whoever do.
Sio kila mtu anachukua anachotaka. Haitakuwa hivyo tena. Hakuna mtu anachukua anachotaka kwako.
Never be like that in the name of Jesus.
Hakuna mtu atachezea anachotaka kwako.
Nobody will pray with whoever pray with you, they'll be hurt themselves.
Yeye yote atakayecheza naye ataumia yeye.
This other translation,
Translation nyingine nasemaje?
your sandals shall be iron and bronze and bronze.
Viatu vyako vitakuwa vya chuma na shaba. Sasa ona hiyo tafsiri ina tafsiri zaidi ya 3 4.
Look at this in translation. It has more than 3 or 4 translations.
Hapo inasema viatu vyako baada ya mafuta, viatu vyako.
It says your sandals after the anointing, your sandals.
Kiingereza kingine kinasema ngome yako, ngome zako zitakuwa za chuma na shaba.
Another English says your strongholds, your strongholds. There will be iron and bronze.
Kiswahili kingine kinasema
The other,
Miji yako ni ngome za chuma na shaba.
miji yako ni ngome za chuma na nini? Katika maisha kuna wewe na miji yako.
your life, that you and there is your strongholds are not your home.
Miji sio nyumba. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho lazima vizuie chochote kinachotaka kufanyika juu yako.
There are things in spiritual realm must resist whatever want to be done on you.
Miji yako itakuwa maboma ya chuma na nini?
na shaba.
Alafu
Usalama wako utadumu maisha yako yote.
Kiswahili kwanza cha kawaida, soma mwisho pale.
Na kadri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako.
Kadri ya siku zako. Miji yako ikishakuwa ya chuma na shaba, hakuna anayekuchezea. Kadri ya siku zako na nguvu zako zitakuwa hivyo.
As your days, your strength will be.
Amen.
Hakuna atakayechukua nguvu zako kiuchumi.
Nobody will take your strength in finance.
Hakuna atakayechukua nguvu zako kiafya.
Nobody will take up your strength in
Amen.
Hakuna atakayechukua nguvu yako katika ndoa yako.
health. Nobody will take your strength.
Amen.
Hakuna atakayechukua nguvu za uzao wako.
Nobody will take your strength
Amen.
Watoto wako pia nao ni nguvu zako.
of your children are also your strength.
Kadri ya siku zako nguvu zako zitaongezeka.
As your days, if there are any strength that was stolen, your star will come back, your life will come back, your rail will come back.
Leo kama kuna nguvu ziliibwa zinarudi. Kuna nyota itarudi. Maisha yanarudi. Reli yako inarudi. Oh my God. Nguvu zako kiuchumi zirudi sasa.
Your strength in finances come.
Kama kuna mtu alicheza katika mgogoro anaumia yeye.
People are prayed against you.
Nguvu zako zinarudi kwa upako huu.
Your strength will come back with this anointing.
Nguvu zako za afya zinarudi.
Your strength of health, your strength will come back.
Kumbukumbu zako zinarudi. Nguvu zako za kuperform katika kila eneo zinarudi.
Your training to perform in every, the strength in education, your strength in your feet will come back, in your bones will come back, the strength of your youth.
Nguvu zako katika elimu zinarudi. Nguvu zako katika miguu zinarudi. Nguvu za mifupa yako zinarudi. Nguvu za ujana wako zinarudi. Na Mungu anasema katika Zaburi, Mungu anasema katika Zaburi, ujana wako utarejezwa kama tai.
And God says in Psalms, ujana your youth will come back as an eagle.
Hallelujah. Yes.
Pokea ujana wako kama tai. Nguvu zako zirudi za uzazi, za kiume, za uchumi, za mafanikio, za afya.
May your strength come back of finance, of prosperity, of health.
Kiswahili cha kawaida cha kisasa kinasemaje? Usalama wako.
Usalama wako utadumu maisha yako yote.
Pale nasema nguvu zako, hapa nasema usalama wako. Can you read in English ile tafsiri ya kwanza uliyosoma?
And your days, and as your days are, so will your strength,
Aha. So, hallelujah. Soma.
your rest and security be.
Rudia.
As your days are, so will your strength, your
Kama nguvu zako zilivyo. Nguvu zako, kama siku zako nguvu zako zitakuwa hivyo.
rest and security be.
Aha. And security. Inazungumzia usalama. Sema amen. Nguvu zako, nguvu zinahusisha mpaka uchumi wako. Haya ni mambo ambayo Nabii Musa anaongea.
These are things that Prophet Moses was saying.
Leo naongea na wewe.
Today I speak with you.
Ndio maana hayajafutwa.
And that's why they are not erased.
Kama hayakufai wewe leo yangefutwa.
If they don't,
Lakini yapo kwa ajili yetu na Mungu alinipa ufunuo huo.
they are there for us, and God gave me this revelation.
Hello. Usalama wako utadumu maisha yako yote.
Your security.
Leo unapokea usalama kiafya.
Today you receive the security.
Kansa inakwisha, HIV inakwisha, magonjwa ya kila aina yanakwisha.
Cancer will leave you. HIV will be destroyed. Diseases of every kind will be destroyed.
Utakuwa salama kiafya kabisa.
You will be secured.
Mwili wako utakuwa salama, uchumi wako utakuwa salama, kazi zako zitakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, uzao wako utakuwa.
Your body will be secure. Your finances will be secure. Your jobs will be secured. Your marriage will be secured. Your offspring will be secured.
Hallelujah.
Yaani nasikia raha kwenye neno mpaka natamani nikeshe hapa. Lakini muda maisha, ibada hii ya jioni ya usiku tunaimaliza sasa. Chukua mafuta yako, inua juu.
Take anointing oil, lift it up.
Unajua Yesu alikuwa anafundisha watu wanasahau kupika nyumbani.
No, Jesus was teaching, and people forgot to cook at home.
Sasa tafadhali msisahau kupika.
So please don't forget to cook.
Tutaenda kupika leo.
You're going to cook today.
Sawa sawa. I love you. Ibada hii ya usiku ya saa hii tunapomaliza iwe baraka kwenye familia zenu.
This service of night, of this hour as we finish, may it be a blessing to your families.
Najua wengine mnafanya kazi mpaka saa 11, lakini ya usiku imekuwa baraka kwako.
I know others worked until 5, but today has been a blessing to you.
Ibada ya kwanza tumeimaliza. Hii ni ibada ya baraka.
And this is a blessing service.
Uende ukafanikiwe.
Go and prosper.
Uende ukastawi.
Go and succeed.
Woo! Inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya.
Father, I thank you for the anointing oil.
Na yaweka wakfu yakatumika na nguvu zako.
I sanctify them to be used by your power as a point of contact.
As a point of contact. Mafuta, pokea upako.
Oil, receive the anointing.
Upako wa uponyaji, upako wa miujiza, upako wa baraka, upako wa kukomboa miguu, upako wa kukomboa nyayo, upako wa kukomboa miguu, upako wa kurejesha nguvu, upako wa kurejesha afya, upako wa kurejesha vilivyopotea, baraka, mafanikio, nyota katika jina la Yesu Kristo.
Anointing of healing, anointing of miracles, anointing of blessings, anointing to deliver their feet, anointing to deliver their soul, their feet, anointing to deliver their feet, anointing to deliver the strength, to bring back the strength that were lost, blessings, prosperity, star, in the name of Jesus Christ.
Upako wa kuharibu kila kilichofanyika kibaya katika maisha ya watu hawa, kwa watoto wao, kwa biashara zao na kazi zao na uchumi wao kwa ujumla.
Anointing to destroy everything that was done wrong in the life of these people, to their children, to their businesses and at work, and their finances in general.
Upako wa miujiza, wa maajabu na uponyaji, ishara na maajabu vitendeke.
The anointing of miracles, of wonders and
Miguu yao ikapate kuwa ya chuma na shaba, na viatu vya chuma na shaba, maboma yao yakapate kuwa na ngome za chuma na shaba, katika jina la Yesu Kristo.
Their feet to be bronze and iron, to have sandals of iron, and their gates to be iron doors in the name of Jesus Christ.
Na kadri ya uzao wao, kadri ya nguvu zao, kadri ya siku zao, nguvu zao zikaongezeke, zikazidi, zikachukue nafasi, ndivyo zikawe nguvu zao za kila aina katika maisha, kiuchumi, biashara, kazi, afya, kiroho.
And as their days, may their strength be increased. May they increase. May they take place. And that's how it will be. The strength of everything in their life. Finance, business, work, health, spiritual.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mafuta, pokea upako, upako wa miujiza, upako wa kuharibu kila kitu kibaya kilichofanyika kwenye nyayo, kwenye miguu, upako wa uponyaji na baraka, upako wa kuinua maisha yao, kuponya familia zao, kuponya uzao wao, kuwapa kibali cha hali ya juu in Jesus name, kuachilia usalama, kila magonjwa yakaondoke na ukae salama kiafya, kiuchumi, kiroho, ndoa, watoto, kila eneo la maisha yao, usalama wao ukadumu maisha yao yote.
All receive the anointing. Anointing of miracle. Anointing to destroy everything bad that was done against their souls, their feet. Anointing of healing and blessing. Anointing of their life to heal their families, to heal their offspring, to give them their favor. Katika jina la Yesu. To give them security, every sickness to be destroyed, to be secured in health, in finance, in spiritual, in marriage, children, every area of their, may their security be forever.
Amen.
Amen.
Now, vua viatu vyako. Vua viatu vyako. Kuna shida eh? Uko sawa eh? Mko sawa? Usipake juu ya soksi, kwenye nyayo. Chukua mafuta yako kwa wingi, siriba kwenye nyayo yako inavyotakiwa, alafu uje mpaka kwenye kupanda kwenye vidole juu mpaka mahali kiatu kinaishia. Sio soksi inaishia, kiatu kinaishia. Unajua kuna watu wanamwaga kupitiliza. Ukipitiliza nako hakuna shida. Sema amen. Hakuna nini? Hakuna shida, lakini kiatu kinapoishia mafuta yawe ya kutosha. Nyayo zako fungua. Alafu unatamka maneno ya imani, kujifungua na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo, na utatembea katika mafanikio kuanzia sasa. Utatembea katika ushindi, katika kibali, kadri ya siku zako nguvu zako zinaongezeka. In Jesus mighty name, Jesus mighty name. Do it. Fanya hivyo kwa imani. Shakarababu, shindalababu, orababu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Fanya hivyo katika jina. Simama, simama kama tayari. Inua mkono juu, sema ninakataa
Stand if it's ready. Raise up your hand. Say, I refuse every connection of darkness, everything of darkness, every curse.
kila connection za giza, kila vitu vya giza, kila magonjwa, kila laana vimeharibiwa.
They are being destroyed.
Achia maisha yangu, ninakata connection kwa upako.
Release my life.
Nira zimeharibiwa, mizigo imeondolewa, kila kamba imekatika.
By the anointing, the yokes are destroyed. Burdens are destroyed. Every rope, I
Ninarejesha ndoa, mafanikio yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, mafanikio yangu, nyota yangu, afya yangu, nguvu zangu.
finance, my marriage, my prosperity, my star, my health, my strength.
Tamko unavyotaka virejee na zaidi.
Declare whatever you want.
Achilia upako kufungua miguu yako.
Anointing to deliver you, your faith.
Tangaza, tangaza kufunguliwa.
Declare to be delivered.
Break every witchcraft spirit.
Vunja, break every yoke.
Vunja kila nira. Kuna mtu ambaye hana mafuta? Mwambie jirani yako akupatie mafuta ya kutosha. Vunja, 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 vunja.
Break, break, break.
Break it, break it, break it.
Break it, break it, break it.
In the name of Jesus, by the anointing, by the anointing.
Katika jina la Yesu, by the anointing.
Kila nira vunjika, kila vifungo, kila nira vunjika, kila mizigo iharibiwe, iondoke.
Every yoke be destroyed. Every bondage, every yoke be destroyed. Every bondage be destroyed. Be removed katika jina la Yesu.
Jesus name. Break every witchcraft spirit.
Vunja katika jina la Yesu.
Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo, ninavunja nira zote, ninakomboa miguu, ninafungua nyayo zikatembea kwa mafanikio.
In the name of Jesus Christ. I break every yoke. I deliver your leg. I deliver your soul to walk in prosperity.
Kuanzia sasa utatembea kwenye mafanikio, utatembea kwenye ushindi.
From now, you walk in prosperity. You walk in victory.
Nyota yako inaamuru irudi, maisha yako yamerudi, afya yako imeponywa, ndoa yako imeponywa, uchumi wako umeponywa.
Your star, your life is back. Your health is healed. Your marriage is healed. Your finances is healed.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Inua mkono juu, itika amen.
Raise up your hand. Say amen.
Pokea baraka.
Receive the blessing.
Kuanzia sasa utatembea kwenye mafanikio.
From now you walk into prosperity.
Umeponywa magonjwa yako, magonjwa yameharibiwa, vifungo vimeharibiwa, maisha yako yamekombolewa.
You are healed of your diseases. All diseases are destroyed. Bondage are destroyed. Your life has been delivered katika jina la Yesu.
In Jesus name. Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ulikuwa mgonjwa, nenda kacheki, sema amen. Amini Mungu amekuponya. Pale ulipo, inua maji yako juu kwa dakika moja.
Where you are, lift up your water.
Mafuta hayo uliyobaki nao nenda katumie nyumbani. Sema amen. Inua maji. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya.
Lift up your water. Father, I thank you for this water.
Nayaweka wakfu yakatumika na nguvu zako as a point of contact.
I dedicate them to be used by your power as a point of contact.
Maji, pokea upako.
Water, receive the anointing.
Na kutuma na upako, na kutuma na nguvu za Mungu kuponya na kufungua, kuharibu kazi zote za giza.
I send you the anointing. I send you the power of God to heal and deliver everything of darkness.
Maji, pokea upako.
Water, receive the anointing.
Amen.
Amen.
Inamisha kichwa chako.
Bow down your heads.
Wewe unayetaka kumpa Yesu maisha, akuokoe, akusamehe, uwe mwana wa Mungu, na ulikuja mpokea Yesu, sasa umeamua kumpokea.
You that wants to give your life to Jesus, to save and forgive you, to be his son, and you had not received him. Now you want to receive him.
Inua mkono wa kulia juu.
Raise up your right hand.
Inua mkono wa kulia juu.
Raise up your right hand.
Sema maneno haya kwa imani.
Say the following words by faith.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu, naomba unisamehe.
Say, Lord Jesus, I am a sinner. I confess. I ask you to forgive me.
Niumbie moyo mpya
Create in me a new heart to love you and to worship you.
wa kupenda na kukuabudu. Naomba futa jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima milele.
I ask you to remove my name in the book of judgment. Write me today in the book of eternal life.
Asante kwa kunisamehe na kunitakasa.
Thank you for forgiving me and for cleansing me.
Baba, nakushukuru kwa msamaha na utakaso, na achilia neema na ulinzi.
Father, I thank you for forgiveness and the cleansingness. I release blessing.
In Jesus mighty name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Piga Yesu makofi. Jumamosi ni kongamano kubwa la ukombozi wa mwanamke na uzao.
Saturday is a big congregation.
Alafu Jumapili maji ya siku 7 yanaanza kupokelewa. Sawa sawa? Na kuchukua kuponi. Mungu akubariki. God bless you. I love you. Waisha upako nyumbani. Tayari hiyo? I love you.